God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa akinifuatilia na pengine ameanza leo kunifuatilia. Naomba mpe neema ya kuelewa hichi ambacho tunakishare na ikapate kumjenga. Mpe mafunuo halisi anapoyasikiliza, moyo wake ukakamate kile ambacho tayari Kristo amekiachilia ndani yake. Mpe neema ya kuyaelewa haya katika jina la Yesu. Asante kwa sababu yamekuwa halisi kwetu. Amen. Karibu sana. Kipindi kilichopita nilianza kufundisha juu ya series ya kumjua Mungu na nikakuonyesha baadhi ya vitu. Kama hujasikiliza ni vizuri ukasikiliza kabla hujaendelea na hii. Nafikiri ni God Standard ya 14. Kwa hii ni ya 15. Kuna mambo ambayo nataka nikuonyeshe. Nilionyesha namna ambayo sio halisi wiki iliyopita, kipindi kilichopita, ambayo sio halisi sana kumwelezea Mungu. Kuna vitu ambavyo sio halisi na havitoshi kumwelezea Mungu. Kuna vitu ambavyo vinatosha kumwelezea Mungu, ambao ndo nasema ni namna bora zaidi ya kumwelezea Mungu. Kama kuna namna iliyo bora, ni vizuri tukaenda kwenye ile namna iliyo bora. Na maandiko yameelezea namna bora ya kumfahamu Mungu. Jambo ambalo ni la kwanza ambalo ni muhimu, lazima ujiulize, je, kuna modo ambayo tunaweza tukaitazama kwa Mungu asiyeonekana? Kuna modo ambayo tunaweza tukaiona ikamwelezea Mungu kwa kuona kwamba wow, tunajua Mungu haonekani, lakini nani ambaye anaweza akatueleza Mungu alivyo? Ni kitu gani ambacho tukikiangalia tunajua hivi ndivyo Mungu alivyo? Hilo swali ambalo lina click mara ya kwanza kwa mtu akiambiwa habari za Mungu. Ukimwambia mtoto Mungu, mtoto akiuliza Mungu ni nani, unamuonyeshaje? Unamdisplay vipi kwake? Utamwambia Mungu ni roho, atakwambia nielezee, eh? Lakini maandiko yameweka wazi namna ambayo tunaweza tukamjua Mungu, kwa sababu lazima kutakuwa na modo ya kujifunzia Mungu ni nani. Kutakuwa na namna ya kujifunza Mungu ni nani. Kutakuwa na namna ya kufunuliwa kile kilichofichwa ambacho hatukujua. Kuna namna ambayo Mungu ameiweka, na hiyo ndio namna ambayo tunatakiwa tushikamane nacho. Tukijua hivyo, hatutayumbishwa tena na tafsiri yoyote tunayopewa juu ya Mungu ambayo sio ya Mungu. Sitafundisha tafsiri nyingi ambazo sio za Mungu, nitafundisha tafsiri ambayo ni ya Mungu. Ukijua tafsiri moja, when one original is known, it defeats all deceived and schemes and the deceptions, schemes na lie, na lying, na lying, na liars na kila kitu. Kwa hiyo inakuwa haina nguvu pale ambapo unajua kweli Kristo ametufunua, amefunuliwaje kwetu. Bwana asifiwe. Naomba tuanze na Matendo ya Mitume mlango wa 17 kuanzia mstari wa 22 hadi 32. Maandiko yanasema, basi Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, hapo maana yake alikuwa Ugiriki, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wenye kutafakari sana mambo ya dini. Kumbuka alikuta watu ambao wana masanamu yanayomuelezea Mungu, vitu vingi. Anasema kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu yaliyoandikwa, madhabahu iliyoandikwa kwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hao wali conclude we don't know God, na akasema kwa Mungu asiyejulikana. Anasema basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Kwa hii ni gia ya Paulo aliyotumia kuwafundisha hawa neno la Mungu, kweli ya Kristo, lakini alitumia kile walichokuwa nacho. Wakati huo wao hawana picha ya Mungu yukoje. Kwa hiyo wameishia kusema kwa Mungu asiyejulikana. Yeye akasema nyinyi mnamwabudu Mungu msiyemjua. Anaendelea kwa kusema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Anamwelezea Mungu hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Kwanza ana dismantle idea ya watu kufikiri Mungu anakaa kwenye majengo, hekaluni, majengo ya makanisa, majengo ya misikiti, majengo ya Wabudha au watu wa aina wowote. Wanafikiri Mungu anakaa kule. Perfectly Paulo amesema God doesn't stay there. Shocking? Yes. Hata kwangu uliposoma it was shocking. Ilikuwa inanishangaza. I believed pale mbele tunapoita madhabahu Mungu anakaa. Na wengine wameifanya kabisa ile sehemu ndo Mungu anakaaga hata makanisani. Lakini anasema Mungu hakai huko. Yes. Okay. Anasema wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu. Hiyo nayo ngumu. Kwa Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu.
Kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa Mungu ni self sufficient, hahitaji kitu chochote. He is not needy. Anasema kwa maana ndiye anayewapa watu wote pumzi, uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa na wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi. Huyo ni Mungu anaelezewa. Akiisha kuwawekea katika nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu. Angalia Mungu alichokifanya, ingawa ni kwa kupapasa papasa, maana yake hawakuwa na revelation, kwa kupapasa papasa, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa japokuwa watu wanamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa, haimaanishi God is far. Shocking again. Kwa Mungu hayuko mbali. Mungu hana distance na sisi. He is very close to us. Anasema kwa maana hii ndo shocking yake. Ukaribu tulionao na Mungu ndo huu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Shocking. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu, hapa ameandika u kubwa, maana yake something like God. Uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa mbali na kwamba mna masanamu yanayo represent na kutry kuonyesha something about God, including madhabahu ya misikiti, madhabahu ya nyumba za ibada, madhabahu ya hekalu zilizokuwa zinajengwa zamani. God was not staying there. Kumbuka hata hekalu alilojenga Suleiman, aliambiwa aangalie, alipewa picha ya kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho akaiweka katika mwili. Kwa ile sio madhabahu halisi, ilikuwa is talking about something else. Na kwenye Waebrania imeelezwa vizuri. Sasa changamoto ni kwamba leo kwenye makanisani tunafikiri pale ndo madhabahu. In fact, kazi ya kwanza ya madhabahu ni kwa ajili ya kuchinjia. Hakuna mtu anachinjwa kanisani leo. Lakini nasema pale ni madhabahuni, urespect madhabahu, vitu kama hivyo. Lakini madhabahu ilikuwa na kazi ya kupokea sacrifice. What is a sacrifice now? Kondoo yupi? Kwa madhabahu tunajua kabisa pazia la hekalu lilipasuka, maana yake haikuwepo tena nafasi, ilikuwa ni picha au kivuli cha watu kumkaribia Mungu. Na ndio maana tuna ujasiri wa kukaribia kiti cha enzi cha Mungu. Tukiomba, tunaongea naye, there is no sin, hakuna dhambi itakayotuzuia, kwa sababu kama alivyo mtakatifu ndivyo tulivyo, kama anatupenda kusipokuwa kawaida. Kwa hiyo tunapoomba tunaongea na Baba ambaye anatusikia. Hakuna ukingo, hakuna kiambaza, hakuna kinachotuzuia tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokufa aliondoa, na aliondoa kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinazuia, ni dhambi. Na yeye alideny kwa kufa msalabani. Kazi yetu kubwa ni kuamini alichokifanya, na tukiamini alichokifanya tutaanza kuomba kwa ujasiri. Biblia inasema mioyo yetu haiwezi tena kutuhukumu. Bwana asifiwe. Kwa walikuwa wanatafuta modo ya Mungu, ilifika sehemu wakafika mwisho wa akili zao, wakasema kwa Mungu asiyejulikana. Ila sisi hatutakiwi kufika sehemu ya kwamba kwa Mungu asiyejulikana, kwa sababu Mungu amejulikana kwetu. Bwana asifiwe. Anasema basi zamani zile za ujinga, angalia anachosema Paulo, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa hazioni. Hazioni nini? Hizi taratibu za kumtafuta Mungu kwenye matempo, kwenye mahekalu, kwenye masanamu. Anasema bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Watubu maana yake ni wachange. Usibaki tena kufanya vitu vya ajabu. Usibaki tena kufikiri kwamba Mungu ni mfano wa kiti, Mungu ni mfano wa nyumba, Mungu ni mfano wa msikiti, Mungu ni mfano wa hekalu, Mungu ni mfano wa jumba linaloitwa kanisa, Mungu anaketi sehemu fulani, anaketi. Tusiende kwenye mifano. Zamani zile za ujinga alizi accept. Kwa nini watu hawakuwa na ufunuo? Maana kama ni zamani za ujinga, maana yake tuna zamani ambazo ujinga umeondoka. Tuna zama ambazo zingine ambazo ujinga tena haupo. Tuko kwenye reality ya Mungu ni nani kwetu. Anasema kwa maana ameweka siku atakao hukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Kwa hiyo tuna modo, kunasema kwa mtu yule ambaye alikuja akatuonyesha Mungu alivyo. Tukikataa ile kweli ambayo ametuonyesha, maana yake tumekubali kuhukumiwa. Tumekubali kubaki kwenye judgment ya kwamba hatumjui Mungu. Na tukimkataa yeye, Mungu alimfufua katika wafu. Maana yake alimfufua katika wafu na kitu alichokifanya.
Hicho alichokifanya ndicho kinachofanya sisi tuwe na mahusiano back to God. Mungu hawi kivuli tena kwetu. Mungu amekuwa halisi. Anasema basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka. Inaonekana Paulo alitaka kuendelea na habari, lakini alipotaja ufufuo, sasa nafikiri huko ndani kulikuwa na Masadukayo, wakaanza kuleta dhihaka. Wakasema tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Kwa tayari hapa walikuwa na shida. Sasa tuache, tusiendelee na hiyo habari ambayo alikuwa anatuonyesha kwamba kulikuwa na shida, lakini tunaonyesha kwamba hapa tunataka tuonyeshwe modo ya Mungu. Anawatoa kwenye visanamu, anawatoa kwenye majumba, anawatoa kwenye mifano dhahabu na fedha, anawaleta katika mtu. Anasema kuna mtu aliyemfufua katika wafu. Maana yake bila shaka huyu mtu ana kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kwake kwa habari ya Mungu. Ndio maana tunafika kwenye conclusion, nasema hivi, if we want to know God, we have to know Jesus. Tukitaka kumjua Mungu inabidi tumjue Yesu. Kwa nini? Yeye ndiye aliyefufuliwa, yeye ndiye aliyezaliwa, akaja akatuonyesha Mungu alivyo. Kwa hatuwezi kumtafuta Mungu kwingine. Tutarudi kwenye zama za ujinga ambazo Mungu alijifanya haoni. Maana yake Mungu alikuwa anawachukulia wanadamu poa, wanafanya vitu vya ajabu, anasema hawa wanajua kwa sababu hawajafunuliwa mimi ni nani. So they are doing it out of ignorance. Lakini sasa ametupa mtu. Tunajuaje? Kitabu cha Waebrania 1 kuanzia mstari wa kwanza. Sweet. Najua utaenjoy hiki ambacho naenda kukisoma. Anasema Mungu. Aha, tunataka kumjua Mungu. Yes. Anaanzaje mwandishi wa Waebrania? Hajasema salamu ndugu zangu katika Bwana wapendwa. Ameanza Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Maana yake aliwahi kusema zamani na baba zetu, kuna namna alisema katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi, kumbuka Paulo amesema tuko kwenye zama mpya. Kwenye zama ya zamani tulitembea kwa papasa papasa. Kwa hiyo manabii ni kati ya watu waliotembea kwa papasa papasa. Hawakuwa na full revelation of God. Hawakuwa na ufunuo sahihi ya kwamba Mungu ni nani. Lakini anasema mwisho, maana yake Mungu alikuwa ameandaa era, zama ambazo atajifunua yeye ni nani, na watu hawatatembea tena katika giza. Anasema mwisho wa siku hizi, amesema, azungumzii mwisho wa siku za mwisho, no, azungumza the last era, zama za mwisho za ujio ambao tukijiliwa na huyo anatuambia Mungu ni nani, hatupapasi tena na hatuhitaji ufunuo mwingine kwa sababu hatupapasi tena, now we know God. Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Maana yake Mungu amesema na sisi katika mwana, M kubwa akimaanisha Kristo, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena katika yeye alifanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa, angalia kwa nini Kristo, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu, maana yake the full revelation of glory of God, how God is, na chapa ya nafsi yake. Maana yake chapa ya nafsi yake, maana yake amebeba identity ya Mungu. Kwa tukimuona yeye tunajua tumemuona Mungu. Kwa nini? He looks like God 100%. Ana chapa ya Mungu. Don't worry, twende taratibu. Akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi. Tunajua utakaso wa dhambi ufanyikaje? Kwa njia ya msalaba, damu yake iliyomwagika akafanya utakaso wa dhambi. Aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, maana yake kwa Baba. Anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Maana yake ameonyesha Jesus has something. Yesu ana kitu ambacho kinamuidentify kwamba anafanana na Baba kabisa, na anaweza akatuonyesha Baba alivyo kwa sababu yeye anamjua Baba vizuri. Kiingereza kinaweka vizuri pale anaposema, alisema kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, anasema having spoken of, anasema kuna kitu anakisema pale, anasema in many separate revelations, each of which set forth a portion of the truth. Kwa kila revelation iliko pale inasema kisehemu tu cha kweli. Maana yake haikuwa inasema kweli halisi, haikuwa inasema kweli iliyokamilika, ilikuwa inasema the passion of truth. Kwa hawakuwa na kweli, walitembea gizani. Tunakubaliana hilo kwamba walitembea gizani. Kwa hiyo hawa ndugu zetu walikuwa na nini ambao hatupaswi kuwachukua kwamba walikuwa na ufunuo kamili wa Mungu? Walikuwa na portion of truth. Kwa hiyo tukimwangalia Ibrahim alikuwa na portion of the truth, alikuwa anaijua. Kuna vitu alikuwa hajui about God. Kwa kuna vitu alivimiss. Kwa kuna vitu ambavyo tutakiwa tujue kwake lakini havitoshi. Tutaangalia Isaka, tutaanza kujifunza Mungu wa Isaka, tutaanza Mungu wa Yakobo.
The part of revelation waliokuwa nazo. Mungu wa Elia, Elia alikuwa na part of Mungu, Danieli alikuwa na part, kwa manabii wengi wakina Yeremia walikuwa wanajua part. Sasa kwa nini tunatumia Kristo? Kwa sababu Yesu alitumia muda mwingi sana, muda mwingi sana kutuonyesha kwamba Mungu ni nani, na alitumia kazi kubwa ya kurekebisha mtazamo ambao uliokuwa na akina Elia, wakina Danieli, ambayo ilikuwa ni portion of truth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana tujue. Na nataka niongeze kitu kingine hapa ambacho cha muhimu sana. Kwa nini tumtumie Yesu Kristo kama sample ya kumwelezea Mungu? Kwa nini awe identity? Kwa nini awe expression ya Mungu ni nani? Kwa nini afae kutuonyesha kwamba Mungu yuko hivi? Kwa nini ana boldness ya kusema if you, ukiniona mimi umemwona Baba? Kwa nini anasema hivyo? Maandiko yanasema kwenye Mwanzo 1, Yohana 1:1. Anasemaga inafanana kama na Mwanzo 1, lakini Yohana 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hazikufanyika chochote. Kwa Mungu ameamua kufanya chochote ndani ya neno, au ameamua kufanya vyote anavyofanya ndani ya Kristo. Kwa kama tukitaka kumjua Yesu, tunataka kumjua Kristo. Tunataka kumjua Mungu, tunataka kumjua Kristo, kwa sababu vitu vyote alivyovifanya Mungu alivifanya ndani yake. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakifanya kikubwa ni kumuonyesha Mungu alivyo. Kwa nini? Kwa sababu kila anachokifanya ndicho Mungu anachokifanya. Yaani hata kama Yesu anakula ugali, it means God can eat ugali. Maana yake hawezi kuwa offended na kula ugali. Just understand that. Wakati mbele unaendelea mbele utaelewa zaidi. Kwenye Yohana 1:18 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Aha, kwa yule ambaye alikuwepo tangu mwanzo alifanyika mwili akakaa kwetu. Haya sio maandiko yalifanyika kweli. Anazungumza Yesu Kristo alifanyika mwili akakaa kwetu. Maana yake alikuwepo bila kuwa na mwili kabla, lakini amefanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Unaona, amejaa neema na kweli. Kwa tunaonyesha jinsi ambapo amekuja tukamuona amejaa neema na kweli. Bwana asifiwe. Kristo anastahili, Yesu anastahili kumwelezea Mungu alivyo. Kwa tunaona kabisa anasema alifanyika mwili amekaa kwetu, tukauona utukufu wake, maana yake tukaona jinsi alivyo. Sehemu nyingine kwenye waraka wa Yohana akasema tukamgusa, tukajua wow, ni mfano wa Mungu kabisa. Ni Mungu amekuwa expressed kwetu, tunamjua kwa sababu hivi ndivyo ambavyo ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Kwenye Yohana 1 hiyo hiyo mstari wa 16 anaendelea kusema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema, maana yake ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana yake kweli ya Mungu ni nani imefunuliwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa Yesu pia amebeba sababu ya kwamba yeye anastahili kumwelezea Mungu kwa sababu ifuatayo. Hakuna mwingine aliyewahi kumwona Mungu. Mnaweza wakasema kwa kutumia manabii wote labda walimuona Mungu na Musa alitaka muone Mungu lakini hakumuona. Tunajua Mungu alipita juu yake akasema nikipita juu yako nitafunika nini utaniona, lakini tunajua kabisa hakumuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipita akasema utaniona sijui nini na nini, lakini hakuweza kumuona full God. Akasema ukimuona, hakuna mwanadamu aliyewahi kuniona akaishi. Ukiangalia na watu wengine na manabii wengi tu pamoja na Elia. Elia kuna sehemu alikuwa kwenye sehemu ambapo akasikia tetemeko mpaka, lakini alishia kusikia sauti lakini hakumuona Mungu. Kwenye Yohana 1:18 kuna maneno ya ajabu sana. Anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee. Kwa huyu anabeba sababu ya kumwelezea Mungu, kwa sababu Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. That is very important. Ndiye aliyemfunua. Maana yake alikuwa amefichwa, hakuna mtu aliyekuwa anamjua, lakini Kristo akaja akatufunulia, pap, this is God. Ametufunuliaje? Maandiko yanaelezea vizuri kabisa ya kwamba Kristo aliyaishi maisha ambayo ilikuwa ni expression ya Mungu. Hakuishi chochote ambacho ilikuwa ni yeye anataka kuonyesha kingine tofauti na Mungu alivyo.
Kwa hiyo tunataka kumjua Mungu, nataka tumjue Yesu Kristo. Kwa ufunuo wa Mungu, Yesu tunaweza kusema ni prototype ya Baba au ni Father manifested, Baba akiwa amefunuliwa. Kwa hakuna anayeweza kumwelezea Baba kama Kristo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndio picha halisi ya Baba. Kristo ndiye anaweza kueleza Baba yuko hivi, Baba is so and so, na ushuhuda wake tunauamini na tunaupokea kwamba ni kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nataka niishie hapa kwa leo, lakini nataka nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji, kwa ajili ya kile ambacho amejifunza leo. Wape neema ya kuendelea kukimeng'enya hiki ambacho wamejifunza, pengine ni mara ya kwanza wamekisikia. Ninaomba uwasaidie hata wakiwa na shida yoyote inayosumbua. Kama kuna ugonjwa, ninatamka ule ugonjwa umwachie. Kama ni nguvu za giza, adui au mamlaka yoyote ya yule mwovu, kwa namna yoyote, katika jina la Yesu awe mzima. Natamka uzima juu ya hali yake. Kama ana ugonjwa, Kristo anaweza kuponya kansa, anaweza kuponya ugonjwa wowote ule, hata kama ni ugonjwa ambao kwa akili yako unajua na madaktari wamefika mwisho, lakini neema ya Mungu inaweza kukuponya. Mungu anaweza kuponya kwa neema yake na kukuweka huru kabisa, na kutamkia baraka za Mungu juu ya maisha yako zikadhihirike, ukauone upendo wa Mungu ukidhihirika kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu ukidhihirika, utaona uponyaji kwenye kila eneo la maisha yako. Katika jina la Yesu, Mungu aendelee kutunza. Tutaonana kwenye episode inayofuata. Ukiwa Dar es Salaam, karibu sana kwenye ukumbi wa Majestic Hall Ijumaa hii na Jumapili. Mungu aendelee kutunza. Umebarikiwa sana. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714548565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.